Philbert Kasamile na Philbert Mponzi. Kushoto kwangu Andre Mtine, CEO wetu wa Club Young Africans, lakini pia Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Club Young Africans, viongozi ambao wameambatana na sisi, lakini pia viongozi wa NMB Bank, benki bora kabisa Tanzania, wapenzi wa klabu ya Yanga na mashabiki wetu, wanahabari, habari za asubuhi. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kukutana leo hapa, lakini kwa kipekee kabisa ni wapongeze NMB kwa hili ambalo linafanyika hapa leo. Ndugu wanachama, wapenzi na Watanzania kwa ujumla, leo tumekutana hapa kama mwendelezo wa process yetu sisi Club Young Africans katika kukuza usajili wa wanachama wetu, na mwendelezo huu unakuja kuleta picha nyingine tofauti. Katiba ya Young Africans inamtambua mwanachama wa Club ya Young Africans ambaye analipa ada yake, nayo ni shilingi 2,000 kwa miezi 12, jumla ya kuwa ni shilingi 24,000. Ndio katiba yetu ya Young Africans inamtambua mwanachama kwa ada hiyo. Lakini leo tumekuja na concept nyingine tofauti katika kuongeza thamani ya wanachama wetu, lakini pia mchango wa wanachama katika kuiendeleza klabu yao. Tunazindua leo kadi hii ambayo kakaangu Philbert ameielezea vizuri. Ni kadi ya kiwango cha juu kabisa katika huduma za kibenki Tanzania. Kadi hii inamtambua mtumiaji wa benki ya NMB kama mtumiaji wa kwanza kwa ubora na huduma ambazo NMB wanazitoa. Tunaweza tukasema huyu ni premium customer wa NMB.
Yeah, kabisa.
Na ni heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans kupewa nafasi ya wanachama wake kutambulika kama premium customers wa NMB. Kwa tunapozindua kadi hii, tunafungua mlango maalum kabisa kwa wanachama wa Young Africans ambao ni premium. Kama tunavyosema, basic ada ya wanachama ni shilingi 24,000 na tunazo kadi ambazo wanachama wetu wanazipata kwa shilingi 24,000 baada ya kulipa ada yao. Lakini tukagundua kwamba wanachama wetu wanakosa huduma za ziada ambazo zinatokana na facility ya kuwa na black card ya NMB. Hivyo uongozi wenu ukafanya jitihada ya kukaa na NMB na kufungua majadiliano yatakayoweza kuwapa fursa wanachama wetu ambao ni premium kupata best service ambazo NMB wanazitoa. Kwa muktadha huo tumefikia makubaliano ya kutengeneza kadi hii ambayo mnaiona, na kadi hizi ziko tayari. Leo wanachama wetu wa kwanza wataanza kupewa kadi hizi kama sehemu ya kupata huduma bora ambazo zinatokana na NMB, lakini pia kuweza kuchangia kwa kiwango kikubwa klabu yetu Young Africans katika eneo la fan engagement. Hivyo nitoe maelekezo rasmi ya kadi hizi. Kadi hii mwanachama wa klabu ya Young Africans atalipia shilingi milioni 1 kupata kadi hii. Na kadi hii sio tu kulipia milioni 1, sisi kama Young Africans tumeweza kutengeneza thamani nyuma ya kadi hii. Hatuhitaji tu mwanachama wetu alipe milioni 1 bure. We have to create value nyuma ya kadi hii. Tumezisikia upande mmoja wa NMB, kadi hizi zinaweza kumpa privilege huyu mwanachama wetu kwa kiasi gani. Huduma ambazo zimeelezwa na sitatamani kuzirudia. Philbert amezieleza vizuri ambazo zinatokana na kupossess kadi hii. Utapita kwenye maeneo ya airport ukatumia SAP lounge, utapita kwenye maeneo ya migahawa na ukapata discount, utapita kwenye gas station siku ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi ukapata punguzo la mpaka 15%, utapita kwenye maeneo ya sehemu za starehe ambazo pia zinapunguzwa mpaka 15%. Lakini pia ameelezea hapa unaweza kupata mkopo wa haraka mpaka shilingi 500,000 bila kufuata procedure zozote zaidi ya kutumia mshiko chap chap. Lakini ukitazama hizo zote ni benefit.
Sasa.
Hizo zote ni benefit ambazo wanazipata kwa mtu anayepossess kadi kupitia NMB. Lakini sisi Club ya Young Africans tumetengeneza pia thamani nyuma ya shilingi milioni 1 ambayo mwanachama wetu atailipia. Cha kwanza, mwanachama wetu atapata ticket za mechi za nyumbani level ya VIP 10 katika msimu. La pili, mwanachama wetu huyu ambaye atakaye possess kadi hii ya Black Card atapata jezi Seti 6 kwa maana ya kwake, ya mkewe, kama ni watoto mpaka 4. Jezi 6 zinakwenda kwa mwanachama wetu atakayelipia kadi hii kwa shilingi milioni 1. Ukipiga hesabu haraka haraka mtaona hatuja raise tu kwenda milioni 1 bure, kuna thamani nyuma ya hiyo. Ticket VIP wanaokaa wanajua ni shilingi 30,000. Ukienda ukipata ticket za mechi 10 unazungumzia shilingi 300,000. Ukizungumzia jezi zinafika mpaka shilingi 50,000. Tukisema tunakupa jezi 6, maana yake hiyo pia ni shilingi 300,000. Already hapo kuna 600,000. Lakini pia kadi hii itakupa benefits nyingine ambazo leo tutazieleza hapa, ukiachilia mbali zile ambazo zinakwenda NMB. Benefit nyingine ambayo mtu ataipata, atakwenda kupata discount ya Aga Khan Hospital ambayo tumeieleza hivi punde. Na jana sehemu ambayo wanachama wetu wanapaswa kuelewa ya kwamba kadi hii discount utakayoipata kwenye matumizi ya matibabu ya Aga Khan Hospital ni discount kubwa itakayokupa mapunguzo ya asilimia zaidi ya double digits. Nikisema double digits naeleweka, sio punguzo la 3%, tunazungumzia 10% na kuendelea. Kama unaenda kujifungua Aga Khan Hospital labda thamani ya shilingi milioni 1, ukipunguziwa 10% unazungumzia shilingi 100,000. Kama unapata matibabu ya zaidi ya hapo, maanake punguzo ni kubwa kuliko thamani ambayo utakayoweza kuitumia ukiwa hauna kadi. Lakini pia ukiachilia mbali mapunguzo hayo, tutakupa special treatment katika consignment zote za Yanga zinazokuja ukiwa na black card hii. Kwa maana ya toleo la kwanza la jezi litakapokuja, mwanachama atakayepewa kipaumbele ni mwanachama anayepossess black card. Na zaidi ya hapo, benefit nyingine ambayo tumeitengeneza ni kutengeneza meneja mahusiano maalum atakayemhudumia mwanachama wetu mwenye kadi hii. Hii kadi haitaenda katika level ya kawaida. Mwanachama wetu anayepossess black card ataletewa huduma zake ofisini kwake na mhudumu kutoka klabu ya Young Africans. Katika hali ya kimaendeleo ambayo tunaifanya, kuhakikisha watu wetu ambao ni premium customers wanapata best treatment. Tunaamini mtu kulipa shilingi milioni 1, upande mmoja ameisaidia klabu ya Young Africans, lakini nataka nikuhakikishie sisi kama Young Africans tutakutengenezea thamani ambayo ile shilingi milioni 1 unayotoa utaiona haitoshi kwa sababu ya ubora wa huduma ambazo tutazileta kwako. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana NMB na nitoe wito kwa wanachama wetu wa klabu ya Young Africans sasa kwenda kuiunga mkono timu yao. Shilingi 24,000 inatufaa sana na ipo kwenye katiba kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya klabu yetu. Lakini sasa tumefungua mlango wa watu ambao wanaweza kuchangia zaidi, wanao uwezo wa kuchangia zaidi, na hii pesa inakwenda kuihudumia klabu yenu. Mmeona jana tumefungua jengo jipya ambalo limekuwa branded katika level ya kiwango cha kimataifa kuhakikisha ya kwamba klabu hii sasa ina move kutoka kwenye taratibu za kizamani kwenda kwenye taratibu za kisasa. Na hii ni sehemu mojawapo ya kuwa na premium customers na premium members wa klabu ya Young Africans. Mwisho ni washukuru sana NMB na niendelee kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya. Juzi tumeona mmetuonyesha faida kubwa mlioitengeneza katika kipindi cha mwaka mmoja, na thamani hii inaonyesha ni benki bora kiasi gani mpaka mnaweza kutengeneza faida hizo. Na sisi kama Young Africans tuko tayari kushirikiana na watu wanaofanya vizuri kama sisi wenyewe tunavyofanya vizuri. Nawashukuru sana na niwatakie siku njema. Asante sana.
Halina Kiswahili chake hilo neno. Faida ambazo zimeelezwa hapa kwa mwana Yanga ambaye alikuwa ni kilio chake cha muda mrefu kutaka kuichangia klabu yake, kuichangia zaidi klabu yake ya kile ada yake ya mwanachama anayotoa, fursa ndio hii imekuja. Na rais sita tu kujisifia, lakini ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ambaye tuna wanachama ambao ni premium. Na haya yote klabu ya Young Africans tusingeweza kuyafanya kama tusingeweza kushirikiana na benki bora kama NMB. Lazima ushirikiane na taasisi bora ya kifedha kama NMB ili uweze kufikia malengo makubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ndugu yangu Kigelegele, sasa jiandae kuwa premium customer. Kwa heshima kubwa sasa, meza kuu, Zoezi linalofuatia sasa hivi ni kuja kuizindua kadi yenyewe. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba kidogo msogee kwa hivi wakati meza kuu akija hapa, tuko tayari kuzindua kadi yetu ya Black Card kutoka NMB na Young Africans. 1, 2, 3. Hiyo ndiyo kadi ya Black Card kutoka NMB ambayo mwanachama Young Africans utailipia kwa shilingi milioni 1 na kupata faida zote ambazo viongozi wetu kutoka pande zote mbili wametueleza. Kuna faida unazipata za kibenki, kuna faida unazipata kwa ukiwa unasafiri, lakini pia una faida nyingi unazipata ukiwa unakuja uwanjani kama shabiki wa klabu ya Young Africans. Naomba msirudi kuketi, wale ambao mmeandaliwa kuleta kadi. Sababu tunazindua leo na kutaka kuonyesha kwamba tumepiga hatua nyingine kubwa. Tunao wateja tayari ambao wameshajisajili na kupata hii black card. Tunao hapa hapa wanachama wa Yanga ambao leo hii wanakwenda kutumia hii black card kutoka NMB. Wale ambao wameandaliwa kuleta hizi kadi, ishike kidogo. Mkurugenzi wa masoko, kadi zile za members. Na hii ni kazi nzuri ya mkurugenzi wa masoko, matawi na wanachama, ndugu yetu Ibrahim Samuel. Tangu ametoa kijiti mambo mazuri klabu ya Young Africans tunayapata kutoka kwake. Mkurugenzi, unavaa suti na vitu vinaonekana. Tunao wateja ambao tayari wameshalipia shilingi milioni 1 na hao sasa ndio wale premium customer au premium members wa klabu ya Young Africans ambao leo kwa heshima kubwa kabisa watakabidhiwa kadi zao na rais wa klabu ya Young Africans, na hapa hapa wataanza kunufaika na faida hizo. Wa kwanza ambaye tunaye hapa ndani ni ndugu yetu Isaac Chanji, kuja kukabidhiwa kadi hii moja kwa moja kabisa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Kadi hii inawakumbusha inapatikana kwa shilingi milioni 1 na unakuwa mwanachama wa Yanga, maana yake ada yako ya wanachama iko humu ndani. Black card. Ficha ficha namba mheshimiwa. Hiyo ni black card hiyo. Mwanachama wa pili wa klabu ya Young Africans ambaye leo hii na yeye anakwenda kupata kadi yake black na ameshailipia, sio unapata, ameshalipia shilingi milioni 1. Dada yangu Zamzam Sharif. Zamzam Sharif. Sasa kama mlikuwa hamuelewi maana ya premium customer, mtatazama kwa dada yangu Zamzam Sharif. Huyu mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye leo hii anapata kadi yake ya black card. Ndio nimwambia kama unataka kuelewa sasa maana ya premium customer, tazame Zamzam hapa. Mtu mdogo piga na koti kidogo na mchandio. Kwa hiyo hapa nawahamasisha kina mama sasa ambao mnataka kuichangia klabu yenu ya Young Africans, mnataka kuwa premium, nafasi ndio hii. Nadokezwa hapa na mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama kwamba hapa NMB, rais wa klabu ya Young Africans, sio tu kwamba kuna benki hapa, pia kuna wanachama wetu wa Yanga wako hapa hapa. Na naambiwa tunaye mwanachama wa Yanga hapa hapa kutoka NMB ambaye na yeye tayari ameshalipia black card. Inaonekana huyu mshahara huu wa Januari alihamisha. Ilipoingia tu akapunguza milioni 1 akaileta kwa Yanga.
Mwanachama huyu anaitwa Pindu Ruhuyo kutoka hapa NMB, naye anafanana na premium. Unajua premium kidogo uende juu. Jai kidogo. Milioni 1 haiwezi kukaa kwenye mwili kama huu wa Ally Kamwe. Pale kwa Mheshimiwa Pindu milioni 1 imekaa kweli kweli. Hii ni fursa adhimu kabisa kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kuja sasa kulipia kadi hii ya Black Card, na faida nyingi zimeelezwa hapa na viongozi wetu, na tayari mmeona mfano ambao wanachama ambao tuko nao ambao wao wako mstari wa mbele kuhakikisha kila zuri ambalo uongozi wa klabu ya Young Africans unalianzisha, basi wao wanakwenda kulitekeleza. Kiswahili sasa kinaelekea kwenye premium. Zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la picha, na kwa maelekezo niliyopewa, viongozi mngerudi kwenye meza kuu pale ili ambao tutawaita waje kusimama kwa nyuma tupate picha nzuri zaidi.